Visa vingi ambavyo hutokea mara kwa mara na haswa visa vinavyohusu wizi. Na visa hivi mara nyingi sana wengi wamekuwa wakilalamika, wameibiwa, hawakupata, wamefuatilia taarifa zao vituo vya polisi, lakini hakuna lolote lilopatikana. Wapo wengi walioibiwa simu mikononi, watu waliotekwa, waliopigwa na vibaka kwa namna tofauti na kuibiwa mali zao. Visa hivi vinaunganishwa na hadithi ya Paukwa Pakawa, ikiwa ya zamani sana, ambapo palitokea marafiki wawili ikiwa ni sungura na fisi, na hawa walikuwa marafiki wa kama chanda na pete, lakini pia unaweza kuita marafiki wa kufa na kuzikana. Na siku moja sungura akamwambia rafiki yake ndugu fisi, leo twende tukawinde ndege, leo ninatamani nyama ya kanga. Na fahamu mtazamaji, taarifa ama hadithi hii waifahamu. Fisi akamwambia, twende bwana, mimi ni hodari wa kutega mitego, ngoja nitengeneze mtego mzuri wa kunasia fisi. Naye alisema, mara mtego ukawa tayari. Mambo yakaiva, walitembea hadi mahali walipokuwa wanapenda kanga, wakautega mtego. Nenda ukalete sufuria, kisu na maji, sungura alimtuma rafiki yake. Usiwe na haraka, hata mtego haujanasa. Unatakaje mbeleko na mtoto hajazaliwa? Fisi alisema. Lakini punde si punde kanga wengi wakafika, na kwa bahati nzuri kanga mmoja akanaswa na mtego wake. Wale wengine waliruka kwa hofu. Bahati mbaya kanga ikawa ni nzuri kwa sungura na fisi. Walitifua vumbi kuelekea mtegoni, na wakati wote huo sungura alikuwa anapanga njama za kimoyomoyo, jambo ambalo fisi hakulijua. Huyu kanga nitamla peke yangu, siwezi kubuni jambo halafu ni faidi na fisi. Lazima nifanye mpango kabambe wa kuzuia njia ya kutumia kumnyima rafiki yangu minofu ya kanga. Sasa nenda ukalete maji na sufuria, nami nitamchinja kumtayarisha huyu kanga, sungura akamwambia fisi. Fisi huyo akaondoka na katoka mbio kama mshale kwa mwindaji. Alipoondoka tu, sungura naye akasema kwa sauti kubwa, asiyekuwepo machoni na lake halipo. Kwa nini kisa hichi? Yapo matukio mengi, lakini leo tumepata tukio moja la kutoka huko Zanzibar, kutoka kwa mwanahabari kutoka kituo cha television ya ITV Farouk Karim, ambaye picha zake matokeo haya yameonekana mapema asubuhi baada ya siku moja tu kupita, ikiwa ameibiwa nguo zake mbalimbali ndani ya nyumba na kibaka huyu. Lakini pia kibaka huyo akaona tamaa zaidi na kuishia tena katika gari la Farouk Karim kwa ajili ya kuiba zaidi. Lakini yaliyomkuta ndio yale ya siku za mwizi ni 40. Katika hadithi ya sungura na fisi, kilichoishia ni kwamba sungura alifanya mengi zaidi na unafahamu, lakini endelea kuwa nasi, tutakuhadithia zaidi. Lakini tukio kubwa tulilolipata kwa siku ya leo ni tukio hili ambalo limeleta maswali mengi katika mitandao ya kijamii, wengi wakimuuliza mwanahabari huyu Farouk Karim, je, tutapataje hiyo dawa ya kumnasa mwizi tena katika gari? Matukio ya wizi yamekithiri sana katika maeneo mengi. Sasa je, Farouk Karim atatoa dawa? Hii ni Elikunda TV. Endelea kusubscribe kwa taarifa zaidi.